Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora hujasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Barojist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mijadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi bwana, all the way kutoka Marekani, dada wa taifa bana, kuweka wazi kuachana makavu wale wote ambao wanasema ya kwamba amezaa mtoto na babake mzazi, kwa maana kwamba amekuwa akiwa na laana ya babake kutokana na kitu hicho ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa sababu tukio ambalo linaripotiwa kwa mitandao ya kijamii kwa mwanadada Mange Kimambi na babake mzazi kiukweli limekuwa kama vile ni la kushushiana heshima, kwa sababu ni ngumu sana mtoto kuzaa na babake. Lakini kumekuwa na maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba dada wa taifa Mange Kimambi bwana, mtoto wake wa kwanza alizaa na babake mzazi, na watu wengi walisema kuzungumza kudai ya kwamba hiyo ndio ilikuwa sababu ambayo ilipelekea au kusababisha babake mzazi na Mange Kimambi bwana kujitoa uhai, na ni kutokana na hiko ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba alikuwa anakwepa fedhea ya yeye baba mzazi kuonekana kwamba amempatia mimba binti yake bwana mzee Mange. Ni kitu ambacho kilikuwa kina trend sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa haya yote yalisababishwa na yeye mwenyewe mwanadada Mange Kimambi, hii kutokana na mambo ambayo alikuwa anafanya kwa mitandao ya kijamii, kutengeneza mazingira ya kudhalilisha baadhi ya wasanii wa hapa nchini kwetu Tanzania, lakini vile vile kudhalilisha baadhi ya viongozi mbalimbali wa serikali ikiwemo rais wetu wa nchi. Sasa baada ya yote ambayo yalikuwa yameenea kwa mitandao ya kijamii, watu wengi wakawa kama vile wamechukizwa na mambo ambayo amekuwa akiyafanya mwanadada Mange Kimambi, kudhalilisha viongozi mbalimbali pamoja na wasanii hapa nchini kwetu Tanzania. Na ndio hapo ambapo na wao wakaona kwamba bora waanze kutoa siri za mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu alikuwa anadhani kwamba huenda ikawa labda yeye ndo ana siri za wenzie, ila hao wenzie hawana siri zake. Sasa wakaanza kuvujisha taarifa na kudai ya kwamba kumbe mtoto wa kwanza wa mwanadada Mange Kimambi ambaye alifariki bana alizaa na babake mzazi. Hapa namzungumzia mzee Mange, na ndio hiyo sababu ambayo ilipelekea kusababisha mzee huyo bana kujitoa uhai, kukwepa hizi fedheha ambazo zilikuwa zinaenea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikimhusu mwanadada Mange Kimambi katika swala zima la yeye kutembea na babake mzazi. Na maneno haya bana walizungumza baadhi ya watu hapa nchini Tanzania ambao wanafahamu maisha halisi ya mwanadada Mange Kimambi, ikiwemo bwana mkubwa Juma Lokole na baadhi ya watu wengi ambao wanafahamu taarifa za mwanadada Mange Kimambi bana. Tukio ambalo lilikuwa lina trend na kumake headline sana kwa mitandao hiyo ya kijamii bana. Ikumbuke kwamba wiki kadhaa zilizopita bana, akaunti ya Instagram ya mwanadada Mange Kimambi ilifutwa na wao wenyewe Instagram baada ya kupokea ripoti nyingi sana kutokana na situation ya Mange Kimambi kudhalilisha baadhi ya viongozi wa serikali, lakini vile vile kudhalilisha baadhi ya wasanii. Kwa hiyo wakawa na ripoti akaunti ya mwanadada Mange Kimambi. Na ikumbuke kwamba Instagram bwana wanayo hiyo process ya endapo kama unaona mtu anafanya tukio ambalo haliridhishi au haliendani na sheria za kimtandao, basi unaweza kumripoti, alafu akaunti yake huwa inafutwa bwana. Ndio hicho ambacho kilitokea kwa mwanadada Mange Kimambi bwana, baada ya kupokea ripoti nyingi sana kutoka kwa watu ambao walikuwa wanachukia juu ya mambo ambayo alikuwa anayafanya, ikabidi watu wao wanamripoti na akaunti yake bana iliondolewa huko Instagram. Mpaka hivi sasa ambavyo nazungumza, akaunti ya Instagram ya mwanadada Mange Kimambi bado haijarudishwa, japokuwa siku ya juzi alitutangazia kusema kwamba Instagram amemtumia message ya kumwomba msamaha kwamba watairudisha akaunti yake ndani ya masaa 72, kwa maana kwamba ni kama siku tatu hivi. Sasa tukaona mpaka hivi leo hakuna chochote ambacho kwa kinaendelea kwenye ukurasa rasmi wa mwanadada Mange Kimambi, kwa maana kwamba kurudi. Sasa kupitia ukurasa wa X, zamani tulikuwa tunaita Twitter bana, wa Mange Kimambi ameposti kwa ujumbe ambako kameonekana kama vile kuwarushia maneno wale ambao wanamzungumzia kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba mwanadada huyu bana amekuwa ni mtu ambaye akizaa na babake mzazi, kwa maana kwamba analana, na hata haya ambayo anayafanya ni kutokana na yeye mwenyewe kutokuwa sawa, kwa sababu sio kitu rahisi mtu kama Mange Kimambi kuanza kudhalilisha baadhi ya viongozi pamoja na wasanii bila kosa lolote. Kwa hiyo ni ngumu sana mtu kutengeneza mazingira ya kumtukana mtu bila sababu yoyote. Kwa hiyo ukiona mtu anamtukana au kumtengenezea mazingira mtu ya kumdhalilisha bila sababu, basi huenda ikawa labda yeye ana shida, na ndio hiko ambacho watu walizungumza kusema kwamba mwanadada Mange Kimambi bwana ana shida hii kutokana na kuonekana kwamba ana laana ya babake mzazi na kile kuliko kutokana na kile ambacho kilikuwa kimeripotiwa kueleza kwamba alizaa na babake mzazi yule mtoto wake wa kwanza ambaye amefariki. Kwa hiyo ni tukio ambalo for sure alikuwa anaendelea kumake headline. Sasa kupitia ukurasa rasmi wa X, kama nilivyokuambia hapo zamani tulikuwa tunaita Twitter, mwanadada Mange Kimambi bwana ameachana makavu wale wote ambao wanamzungumzia vibaya na kuzungumza kusema kwamba nayasikia maneno yote ambayo mnayazungumza, msione kwamba sina Instagram mkazania kwamba labda sipati taarifa zenu. Napata taarifa zote ambazo nyinyi mnanizungumzia kwa mitandao ya kijamii, na kitu ambacho nawaahidi ni kwamba sitawaacha salama juu hiki ambacho mnakizungumza. Mmekuwa mkinizalilisha sana, kwa sababu mnafahamu ya kwamba hata hizo Amini caption ambazo mimi na post pamoja na hizo video za connection za hao wasanii, wamekuwa wao wenyewe wakinipatia hizo video mimi nizisambaze, na hii ni kutokana na tamaa zao za pesa. Sasa sidhani ya kwamba kosa langu mimi liko wapi, lakini kama mmeamua kunidhalilisha kwa namna hii, basi na mimi nitafanya kile ambacho nakielewa katika swala zima la kuweza kumdhalilisha mmoja baada ya mwingine yule ambaye ananizungumzia vibaya. Na wote ambao mnanizungumzia vibaya, taarifa zenu ninazo na nina habari zenu kem kem. Sasa naomba mkae tayari wiki hizi hizi kwenye Mange Kimambi app ambayo sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akaifungia hiyo. Nitaposti habari ambazo kiukweli zitakuwa zikiwadhalilisha baadhi ya wale wote ambao walikuwa wakinizungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii, na naahidi ya kwamba nitalipa yale yote ambayo mnayazungumza kwa mitandao ya kijamii katika swala zima la kunidhalilisha, na sitawaacha salama. Kiukweli imeniuma sana na kiukweli nimelia kweli kweli baada ya kuona hizi habari ambazo nadhushiwa mimi kutoka na babangu mzazi, kwa maana kwamba nimepata mtoto wa kwanza kutoka kwa babangu. Ni kitu ambacho kinaniuma sana, na hizi taarifa zilipokuwa zimesambaa kiukweli ziliniuma sana. Ukiachana hizi, kulikuwa kuna taarifa ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii mkidai ya kwamba babangu sijui amekuwa ni mtu ambaye akijihusisha na ndoa za jinsia moja, kwa maana kwamba imeonekana kama vile kutengeneza mazingira ya kunidhalilisha babangu. Sasa ukweli ni kwamba niwaambie tu ukweli ya kwamba wale wote ambao na post habari zao, wao wamekuwa wakiniomba mimi ni post, kwa maana kwamba mimi nimekuwa nikiwalipa. Sasa mimi sioni kosa langu liko wapi, na ndio maana mmekuwa mkinitengenezea mazingira ya kunidhalilisha kwa kosa ambalo sio langu. Sasa naahidi kulipiza yale yote ambayo mlikuwa mmeyafanya juu yangu. Haya maneno ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi bwana, kuwaweka wazi wale wote ambao wanamzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba amezaa na baba yake, kwa maana analaana, na hata haya ambayo anayafanya imeonekana kuwa analaana mwanadada huyu kutokana na ni ngumu sana mtu kutoka kimahusiano na babako mzazi. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimeendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii, imeonekana kwamba Mange Kimambi kama vile kimemgusa hivi, na kiukweli amechukizwa sana juu hiki ambacho kinaendelea na kuahidi hayo ambayo ameahidi kupitia ukurasa wake wa Twitter bana, kwa maana kwamba X, lakini vile vile aliposti kupitia Mange Kimambi app ka caption ambako kameonesha kuambia kwamba wasimuone yupo kimya, anayasikia yale yote ambayo wanayazungumza na kuahidi kwamba atakuja kuyalipa siku kadhaa zifuatazo, kwa maana wale wote ambao wanamzungumzia vibaya anazo habari zao. Haya maneno ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kuachana makavu wale wote ambao wanamzungumzia vibaya kwa mitandao hiyo ya kijamii kwamba amezaa na babake mzazi. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kuweka wazi wale wote ambao wanamzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii, unahisi kwamba ni kweli mwanadada huyu atalipiza kisasi kwa wale ambao wanamzungumzia vibaya kutokana na kupotelewa kwa akaunti yake ya Instagram? Unahisi kwamba ni kweli mwanadada Mange Kimambi amezaa kweli na babake mzazi, mtoto wake wa kwanza, au ni trending tu ambazo zinaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii kumdhalilisha mwanadada Mange Kimambi kutokana na watu hao kulipa kisasi cha kwa yeye Mange kuwadhalilisha wenzao? Drop your comment hapo chini, tukutane next video. I hope mmeenjoy mwa tupafikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo nyingine kazi ambazo tuko na trend baba wa media, ambazo tunaomba ni kuendelea kusana nasi kubonyeza na subscribe, pia za kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zilikuwa na trend baba wa media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami mwanzo mpaka kufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more updates.